Struggle. There are times I want to believe, even including me as a pastor, there are times you feel down. But you take a step and come. It's a way that you are maintaining yourself. Mwaweza nunua visu, watu wawili, wa mama wawili, from one seller. Mufike mahali mama mmoja aseme, kisu yangu ni kama imekuwa plant, haifanyi kazi. Lakini mwingine kwa sababu anainoa, because she sharpens it. You may find, sijui umeiomba kisu useme kisu yangu ni kama imekataa. Lakini unaenda kumuomba yule ambaye mlinunua from the same seller and even the same company. Kwa sababu yeye ame maintain. I sometimes ask a kisu from my sister. Na wakati namuuliza, have you sharpened yours? No. Have you sharpened your faith? Have you taken roots? And it must be intentional. Vile tulikuwa tunakuja hapa, kuna vile tulikuwa tunaambiwa mkitangulia kufika, we were being awarded some marks. So I saw some people, literally, mtu anaamua ya kwamba kesho. I want to remind us that nothing can happen unless we plan for it. Amen? Hata imani yetu kuamua ichukue mizizi, Ukristo wako, uhusiano wako na Mungu, uhusiano wetu na Mungu, lazima uamue. Look at this lady, look at this young lady Ruth. Aliamua. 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 I love the way our young pastors put it. Ya kwamba it was not just words. She meant those words. Mara nyingi kuna wakati umeambiwa nakupenda. Nakupenda. If anything comes to attack you, I'll be there to rescue you. Be it some people, young people somewhere, be it some of us sometime. Kitu ikija, but when danger comes, everyone miguu yake imfanye nini? Imponye. Lakini this lady aliamua. Hata alipofika kwa Naomi anapata ya kwamba vitu si sawa, lazima aende ang'ang'ana atafute chakula. Aliamua. And because of that intentional, ile kuamua, finally we even realized that from our lineage, kutoka kwa uzao wake ule mrefu, tumempata mkombozi. In your faith, in deepening our roots, in growing our relationship with God, lazima mtu aamue. Bwana Yesu asifiwe. If it's young people, vijana wengine wanaposema 1, 2, 3, A, E, E, A, B, C, wanaposema mambo mengine, unakwamilia kwa Yesu, unasema ya kwamba Yesu, where you go, I go. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Where you lead me, I will do what? I will go. This our deepening of roots, kukuza imani yetu, uhusiano wetu na Mungu, lazima mtu amue. Lazima mtu, even when you feel like maybe our church ni kama inatuchukua vizuri kweli. You remember the verse that says in Hebrews chapter 2, 12 verse 1 and 2, fix your eyes on Jesus. Kuweka macho yako kwa nani? Kwa Yesu. Hata wakati kuna uma. I'm remembering the story in the Old Testament where the Israelites were being bitten by the snakes. Walipokuwa wanaumwa na nyoka. And Moses made the bronze snake. He raised it up. Huwa anauliza, sisi tungekuwa pale. Wanaambiwa ya kwamba ukisikia uchungu, inua macho yako juu. Nauliza, ungekuwa pale, what could you have done? At times we may look at it like it was easy, it was not. Here too we have been given Jesus Christ. Mwenye tumeambiwa ya kwamba let's continue in him. Of course, even with him, he agrees. He says in this world there is much trouble. In John 16:33, Jesus says in this world you face a lot of trouble. Is that the first? John 16:33? Is that the first that it says? Yes, that is it. John 16, that I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble. But take heed, I have overcome the world. Why is he calling us? That we fix our eyes on him. He has overcome. Amen. Look at the story, one of the stories that our children did.
Jesus calming the storm. Now, I want to bring it together and say, why do we need to deepen our roots in Jesus Christ? Why do we have to continue in Him? Why do we have to be rooted in Him?